Hapa naye yupo amekutanishwa na Wakongo. Akilimali, mambo vipi?
Poa.
Wakongo sogeni basi. Mbona mnakimbia?
Yeah, Bakongo tae koloba.
Mmemwona Mtanzania? Alikuwa kwenu huyu.
Kilingala hiyo tae koloba.
Alikuwa kwetu.
Tae koloba anajua. Hey, tae koloba.
Maana nini?
Wakati utasema.
Wakati utasema tae koloba bana Kongo, kwa hiyo.
Amekwenda mara moja tu Kongo cha Kifaransa.
Ah, najua. Yeah.
Mani sister, nimeingilia blaza, nimekuona mtandaoni.
Bwana.
Ujue sisi fimbo na fimbo Tanzania Taifa Stars tunaiogopa kwa mdomo, lakini sio kwa mchezo.
Hapa mazoezi hapa tunafanya mazoezi.
Ujue na mjue nyinyi ni majirani, hatuna ushindani na nyinyi. Tunaweza tukawachia mechi mkafunga ili mpite kwa sababu sisi tuna pointi nyingi.
Hata hapa ni jioni. Hapa tunakuja kufanya mazoezi tu leo.
Kwa hiyo mnaweza mkauachia.
Ya, tunaweza tukawachia.
Tokobeta bino. Tokobeta bino Bakongo fimbu. Fimbu. Fimbu.
Utaona aibu. Nyinyi ndugu zetu tutafanya tu.
Kama anakuambia leo goli tatu tena zinarudi katika uwanja huu.
Leo inabidi muombe msamaha bwana.
Ami nawaambia tu kwamba Tikobeta bino Bakongo fimbu mbili, yeye anajua nimesemaje.
Uko serious?
Yeah. Na
Mnapigwa chuma mbili leo.
kupiga Kongo.
Hamna, anaongea tu, yani maneno yote yatapita uwanjani hapo.
Posti yako nimeisave bro.
Yeye anaongea tu.
Yaani unajua Kongo, hamna timu inatuogopa Tanzania kama Kongo. Kongo wanatuogopa, yani wakituona hawa wanakuwa na hofu.
Sisi tunawaogopa kwa mdomo.
Kwa mdomo, kwa mpira.
Ya.
Uwanjani hapa mnawafungwa.
Wewe pale Kongo, ngoja pale Kinshasa. Tumeingia kucheza mpira, rais wa Kongo alikuwepo pale. Rais wa Kongo akashindwa kuelewa ipi timu ya Kongo na ipi timu ya Tanzania.
Kwa nini?
Mpira tunaopiga sisi ni mkubwa.
Alafu usichokijua Watanzania wengi walibetia Kongo afunge.
Eh?
Uongo kweli?
Walibetia kwa mpira gani umbetie Kongo?
Uongo kweli? Kongo afunge. Kwa mpira gani? Muulize Morocco akwambie.
Wewe leo unaweza kumpa Kongo. Wewe leo unaweza kumpa Kongo
Muulize Morocco akwambie.
Sasa sikia.
ashinde.
Mimi.
Leo Kongo akifungwa goli chache ni goli tatu. Bwana Kongo.
Hamna shida, hamna shida.
Kama wanakuambia huna historia ya kushinda katika uwanja wako.
Tunaenda uwanjani hapa.
Sinon, on vous souhaite le bonne chance.
Na yeye hana historia kunifunga kwake.
Tunaenda uwanjani.
Kongo lini alinifunga kwao?
Kufunga safari au ndio umejifunga?
Nimekutana naye AFCON tumetoka 0-0. Hapa kwao tumejifunga sisi, mmetufunga nyie, tumejifunga sisi.
Ha? Ah, c'est bon, c'est bon. On vous souhaite le bonne chance.
Sikia, sio wewe ulipiga mpira.
Mchezaji gani alifunga bao?
Chancel Mbemba.
Nani alifunga bao?
Wewe uliza Chancel Mbemba ndiye amefunga bao.
Mbemba amefunga.
Mbemba hana mbio.
Ndio amefunga.
Sasa hivi Meshakelia mbio hana, sasa hivi kazeeka, umri mkubwa.
Tumemtilia wachezaji wa pili ndio wanashinda
Ukimwangalia yule Messi wa Kongo, nani Messi wa Kongo?
Ha, Theo.
Theo Bongonda.
Teo Bongonda.
Theo Messi. Aha.
Hana mbio.
Hakuna shida.
Sasa ataona mbio leo uwanjani.
Wisa anaumwa.
Wewe subiri
Haya.
Bakambu anaumwa,
uwanjani.
Haya, haya.
hayupo.
Anamkosa leo golikipa leo.
Leo tuwaona basi.
Golikipa leo anamkosa.
Wanamkosa golikipa. Hata angekuwepo tungemfunga kwa sababu Tanzania sasa hivi ni timu kubwa.
Njoo nimekuambia leo tunatia timu ya pili, njoo mcheze.
Haya, hakuna shida.
Ya pili, sisi tutatia watoto.
Tunatia timu ya pili ili muwe na amani, mcheze.
Sisi tutatia watoto kama nyinyi mkitia timu ya pili.
Sawa, mtie basi tutaona.
Tunaita vijana kwa sababu Kongo ukiangalia mpira wao, Kongo wanacheza vizuri lakini hawana washambuliaji wa kufunga magoli. Mpaka tumewasaidia kuwafungia goli.
Yaani tumemhurumia majirani.
Akina Mayele.
Hurumieni, tumewafungia goli.
Hawa watu wanaongea.
Mayele hawezi kutoboa mbele ya Jobu. Mayele angalia, mnaona kile nini hicho? Huo mnaona ni nini?
Mayele anajua vizuri hapo.
Ah, huo ni nini huo?
Mayele anajua hapa nyumbani.
Huu si uwanja. Kwa macho ya kawaida ni uwanja.
Hai, uwanja.
Lakini ile tanuri la moto lile, ukiingia mule ni
Ah. Autoke.
Si nyumbani kwa Mayele hapa
hapa tu.
Ah.
Hapa.
anapajua bwana.
Mayele kawakia uwanja huo wa Mkapa.
Ndio kwa maana tuliwaambia nini tunaongopa kwa mdomo.
Kwa mdomo.
Ya.
Mayele amewakia hapo.
Kwa hiyo umenyosha mikono amekushinda kwa mdomo.
Na Mayele anazimia hapa leo, anazima hapo mbele ya Jobu.
Ndio kwa maana nimenyosha mkono umenishinda kwa mdomo, lakini kwa kubeta au kumpira tunawashinda nini?
Kwa mdomo.
Hatari. Bwana, hii ni tambo za mashabiki wa Tanzania lakini pia wa Kongo. Umesikia hapo akizungumza mawili matatu kuelekea gemu hiyo. Ni gemu inapigwa saa 10 katika uwanja huu. Endelea kusalia nasi hapa, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.